Sugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Eh? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Watu wakaona kitu kama hichi. Na ndio nimetoka kulala. Huwezi. Huwezi. Hapajafanya usafi ulikuwa unasikia namwambia dada usifagie sasa hivi hadi nimalize live. Sio leo. Wewe umekalia ugomvi. Ugomvi, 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 ugomvi. Una muda gani wa kutengeneza maisha yako tofauti? Yaani una muda gani kujitengeneza ukae sawa? Hata wewe unarudi nyumbani kwako una enjoy. He? Wewe ni moto, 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 moto. Hivyo sio usanii, hivyo sio sifa. Unapoteza. Sasa hivi hapa tukija kuangalia mfano, wasanii wote Dodoma walotumwa email mama zimeingia, walopigiwa simu huko wameambiwa, wamenanilia huko wameambiwa. Jisugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Eh? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Mtu akaja anakuforce kukusalimia, mimi siwezi kukusalimia kwenye story. Kwa hiyo tulipokuwa kwenye JP ndio hivyo, mtu akaja anakuforce kukusalimia, mimi siwezi kukusalimia kwa sababu mimi naye hatuongei. Nikamwambia simamia huko, akanipush, nikampush back. Sasa yeye na vile hali kutwa kuzima kutoka kulewa, nilivyompush mimi akarukia huko huko mbali. Lakini I am too fucking classic kukaa sasa hivi kudili si nikapigana. Jamani, mimi mwenyewe nadili na wanawake wenye akili zao timamu. Alipigwa kwa sababu si mtu mwenye mdomo. Eh? Na mwanakwambia mwenye kiranga aliliwi, mwakiranga aliliwi wala alaliwi matanga. Na yeye ndo mwenye kiranga. Na mwenye kiranga pia hapewi pole. Mimi siongei nawe. Wewe uje kunisalimia ghafla. Umejipaka nini mkononi mwako? Watu wenyewe binadamu ulivyokuwa una roho ndogo wewe utafikiri na nilia nchi ya pasi. Uje mimi sasa hivi hapa uje kunitilia cheusi chekundu. Eh? Binadamu sasa hivi watu wenyewe roho zao ndogo hivi. Kutwa. Wanakaa roho juu hivi kutwa nzima. Uje mimi uje kunipa tu mkono ghafla pa. Umekipaka nini ulivyokuwa una roho yako yani haina mashaka. Unagombana na kila mtu. Alafu mimi na yeye hatuongei, tuna almost miezi sijui mingapi kwa miezi 7. Sasa hivi uje kunipa mkono. Baby girl, umesoma vizuri wewe akili za binadamu kujiheshimu. Kama ulikuwa unataka kutengeneza peace na mimi, utakuwa ufind a very good way. Mimi nina simu, ungetafuta watu wako tukaviongea kwanza, sio mimi uje kunisalimia salamu za dharura. Jamani, epukeni salamu za dharura. Salamu za dharura zinakuaga na uhasidi na uhasadi. Eh? Sio na vizuri. Unashindwa kukaa ukafocus na vitu vyako ukavipangilia wewe mtoto wa kike. Kuna priority nyingi sana unajiwekea. Watu wenyewe sasa hivi roho juu juu hivi hivi. Lakini sio tu wewe mtu chizi, chizi gani chizi kuendelea, machizi wenyewe kwa Mirembe kuna watu wanawatuliza na wanawalisha. Wewe chizi unajiita mwenyewe. Chizi si upite hospitali ya machizi kule ukaona wenzako wanavyokuwa. Chizi? Chizi wewe kweli kabisa chizi umekamilika na unakuja unaingia unatoka. Eh? Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuheshimiana. Eh? Rudi kwenye story. Isugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Eh? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Watu wakaona kitu kama hichi. Na ndio nimetoka kulala. Huwezi. Huwezi. Hapajafanya usafi ulikuwa unasikia namwambia dada usifagie sasa hivi hadi nimalize live. Sio leo. Wewe umekalia ugomvi. Ugomvi, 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 ugomvi. Una muda gani wa kutengeneza maisha yako tofauti? Yaani una muda gani kujitengeneza ukae sawa? Hata wewe unarudi nyumbani kwako una enjoy. He? Wewe ni moto, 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 moto. Hivyo sio usanii, hivyo sio sifa. Unapoteza. Sasa hivi hapa tukija kuangalia mfano, wasanii wote Dodoma walotumwa email mama zimeingia, walopigiwa simu huko wameambiwa, wamenanilia huko wameambiwa. Jisugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Eh? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Mtu akaja anakuforce kukusalimia, mimi siwezi kukusalimia kwenye story. Kwa hiyo tulipokuwa kwenye JP ndio hivyo, mtu akaja anakuforce kukusalimia, mimi siwezi kukusalimia kwa sababu mimi naye hatuongei. Nikamwambia simamia huko, akanipush, nikampush back. Sasa yeye na vile hali kutwa kuzima kutoka kulewa, nilivyompush mimi akarukia huko huko mbali.
Lakini I am too fucking classic kukaa sasa hivi kudili si nikapigana. Jamani, mimi mwenzenu nadili na wanawake wenye akili zao timamu. Alipigwa kwa sababu si mtu mwenye mdomo. Eh? Na mwanakwambia mwenye kiranga aliliwi, mwakiranga aliliwi wala alaliwi matanga. Na yeye ndo mwenye kiranga. Na mwenye kiranga pia hapewi pole. Mimi siongei nawe. Wewe uje kunisalimia ghafla. Umejipaka nini mkononi mwako? Watu wenyewe binadamu ulivyokuwa una roho ndogo wewe utafikiri na nilia nchi ya pasi. Uje mimi sasa hivi hapa uje kunitilia cheusi chekundu. Eh? Binadamu sasa hivi watu wenyewe roho zao ndogo hivi. Kutwa. Wanakaa roho juu hivi kutwa nzima. Uje mimi uje kunipa tu mkono ghafla pa. Umekipaka nini ulivyokuwa una roho yako yani si, haina mashaka. Unagombana na kila mtu. Alafu mimi na yeye tuongei, tuna almost miezi sijui mingapi, kwa miezi 7. Sasa hivi uje kunipa mkono. Baby girl, umesoma vizuri wewe akili za binadamu kujiheshimu. Kama ulikuwa unataka kutengeneza peace na mimi, utakuwa ufind a very good way. Mimi nina simu, ungetafuta watu wako tukaviongea kwanza, sio mimi uje kunisalimia salamu za dharura. Jamani, epukeni salamu za dharura. Salamu za dharura zinakuaga na uhasidi na uhasadi. Eh? Sio na vizuri. Unashindwa kukaa ukafocus na vitu vyako ukavipangilia wewe mtoto wa kike. Una yani kuna priority nyingi sana unajiwekea. Watu wenyewe sasa hivi roho juu juu hivi hivi. Lakini sio tu wewe mtu chizi chizi gani chizi kuendelea au machizi wenyewe kwa Mirembe kuna watu wanawatuliza na wanawalisha. Wewe chizi unajiita mwenyewe. Chizi si upite hospitali ya machizi kwa ukaona wenzako wanavyokuwa. Chizi? Chizi wewe kweli kabisa chizi umekamilika na unakuja unaingia unatoka. Eh? Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuheshimiana. Eh? Rudi kwenye story. Isugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Eh? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Watu wakaona kitu kama hichi. Na ndio nimetoka kulala. Huwezi. Huwezi. Hapajafanya usafi ulikuwa unasikia namwambia dada usipagie saizi hadi nimalize live. Sio leo. Wewe umekalia ugomvi. Ugomvi, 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 ugomvi. Una muda gani wa kutengeneza maisha yako tofauti? Yaani una muda gani kujitengeneza ukae sawa? Hata wewe unarudi nyumbani kwako una enjoy. He? Wewe ni moto, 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 moto. Hivyo sio usanii, hivyo sio sifa. Unapoteza. Sasa hivi hapa tukija kuangalia mfano, wasanii wote Dodoma walotumwa email mama zimeingia, walopigiwa simu huko wameambiwa, wamenanilia huko wameambiwa. Jisugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Eh? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Mtu akaja na anaforce kukusalimia, mimi siwezi kukusalimia kwenye story. Kwa hiyo tulivyokuwa kwenye JP ndio hivyo, mtu akaja na anaforce kukusalimia, mimi siwezi kukusalimia.